Mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye
siri yako.
Mjomba, kuna siku mtakuja kuniona mimi mbaya mbaya kweli kweli. Si unanielewa? Bi mkubwa wewe umeataka wewe. Nini? Muona mwanao katoboa tobo kaondoka.
Katoboa?
Mwanao kumbe katoboa tobo kasepa, mwanao kumbe katoboa tobo eh.
Mwanangu kaenda sasa, unaona? Mtoto kaenda.
Eh?
Kaenda.
Hebu subiri basi bwana wewe.
Mwanangu kaenda sasa.
Hebu wewe subiri, niachie mimi nikwambia. Hebu niachie mimi.
Mama
Mwanangu Chozi, jamani.
Mama Chozi, hebu tulia kwanza.
Niacheni jamani. Niacheni kwanza, niacheni. Ni mkimbiza, mkimbiza, niacheni jamani.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye
siri yako.
Mamaji. Ah.
Ngokwe. Oh. Hey, ah. Unapita njia?
Wewe bwana njoo bwana wewe.
Ah. Ah, tonge mdomoni. Sikiliza. Basi acha nikamsikilize mara moja hapo, usiondoke hapa. Nivumilie kidogo.
Unakuja sasa hivi?
Sasa hivi hapa sekunde tu unamtoa haraka haraka huyo. Eh. Jamani jamani. Usije ukajitokeza nje. Eh, Mwarabu.
Siri yako.
Aluwatani Mwinyi huyu hapa. Mwinyi vipi?
Wewe ulijuaje kama mimi nilikuwa nataka maji? Yaani unajifahamu mtu wa zamani.
Kwanza useme maingoni ulikotoka ulikuwa ni shamba na umeokota kuni.
Nizidi mwanangu. Mama. Mama, mwanangu, mwanangu uko wapi?
Halo mama.
Chozi.
Mama.
Mwanangu uko wapi? Chozi, mwanangu uko wapi?
Niko na mchumba wangu hapa. Tupo kwenye gari.
Mkote.
Ndio ndo tunaondoka.
Asante Mungu. Hebu nisikilize mwanangu kwanza. Mimi hapo siamini hata kidogo. Hebu naomba mpe baba hiyo simu kwanza nimsikie na.
Mama.
Mwanangu.
Samahani mamangu, sisi tunaondoka manake da sijaelewa hapa. Mimi naondoka na mchumba wangu.
Ah. Kweli mwanangu? Ah. Ah, asante.
Vipi ndugu yangu?
Asante Mungu.
Yuko wapi?
Ah, yupo. Chozi yupo.
Yupo. Basi nyamaza.
Yupo Chozi.
Basi sasa. Basi tulia sasa.
Mwanangu. Kitale mwanangu.
Basi si yupo.
Mwanangu Kitale kimekupata nini leo? Hii shughuli ya dadako mwanangu kuja kufanya fujo. Umeniaibisha baba mamako. Jamani.
Basi.
Mwanzeni. Nataka ninyamaze kisi.
Basi.
Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Tungeonana kabisa. Hasa kwa muda huu.
We bwana we. Unaendeleaje na hilo tumbo lako?
Tumbo yani nilipotoka pale sasa nikarudi nyumbani nikasema kwanza huenda ikawa nasafisha. Sasa kama nasafisha nisikatishe hiyo raha na pengine natoa uchafu labda, nikatumia tu dawa za kupoza makali. Dawa za makali hizi panado hizo.
Aha.
Ili nisubiri kama itaendelea sasa mnitafutie dawa kama za Kiswahili, dawa za vipi.
Yeah.
Ehe bwana. Lakini baada ya kutumia tu limepoa. Sasa hivi niko raha mustarehe. Vipi?
Sawa ndugu yangu. Sasa bwana.
Jua kali.
Jua kali. Mimi bwana nataka niwahi hapa.
Ndio.
Lakini nina habari sasa na mzigo umenikalia, lakini wacha tu nikwambie kwa juu juu.
Sasa tutazungumza hata baadaye kidogo.
Hapana, ngoja nikwambie tu.
Haya.
Kuhusiana na shemeji yako huyu Cheka.
Ndio.
Huyu mwanamke mimi kanitoka kabisa katika uso wangu.
Cheka huyu huyu.
Amenitoka mpaka kwenye nafsi yangu.
Haya, sababu nini?
Yaani nakuwa tu najishangaa, nakuwa tu simpendi, yani simpendi. Yaani aliyenikaa akilini ni Somoe.
Somoe. Somoe ni yupi sasa?
We naye Somoe si yule mtoto wa kwa nani pale kwa mzee nani pale dukani?
Nimepita mi pale.
Hujakaona kabinti fulani kanauza duka pale?
Kuna mmoja nimemsalimia yuko dukani tandamo hivi kidogo.
Mashallah mashallah. Sasa roho yangu ndio imekaa pale.
We bwana we.
Ukinitoboa kwenye nafsi yangu damu itakayotoka ni Somoe. Na sio Cheka.
Do.
Yaani Cheka simpendi, simtamani hata kumuona. Yaani kila nikimuona si namuonaje, si alafu nimechefukwa naye bwana, naweza hata nikapika ya maji nilokunywa.
Yaani umechefukwa. Sasa mipango yako nini kwa Somoe?
Mipango yangu ni kutaka kumuoa. Lakini sasa ananisumbua.
Sasa isije kuleta magomvi sasa.
Ugomvi unakujaje wakati sheria na tumeruhusiwa kuoa zaidi ya mmoja? Yaani kinachonisumbua ni kwamba yule sasa ananisumbua.
Kweli. Ndiyo, hajaingia katika mwelekeo mzuri wa ndoa.
Hajaingia kwenye mfumo.
Sasa kama mimi nishaingia hapa tena kijijini nipo nimejaa tele kama pishi la mchele, hiyo si rahisi na kuwa mshenga.
Una engineer hapa.
Na wale wazazi wake wamenilea na mimi mtaani kimtaa mtaa hivi, si ndio wazazi wetu hao?
Hivyo ndivyo ilivyo.
Basi hiyo niachie mimi, hilo nitalivalia njuga. Tumeelewana bwana.
Sasa mbona na wewe umekuwa kama vile bado, kwani usimwambia uhalishi?
Haina shida.
Sasa kama utakuwa chooni manake nini?
Na kuhurumia sasa mzigo huu.
Kweli. Hiyo point ya msingi.
Basi sawa bwana.
Kweli bwana, ngoja sasa. Wewe usiache kwenda sasa.
Mimi hilo nishalimaliza. Yaani hilo wewe hesabu kuwa ushaoa.
Na haya maji bwana, mimi nitakuwa nakwenda na kunywa huku mbele.
Hiyo tena ishakuwa bahati yako. Haya basi bwana. Haya.
Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Mambo yasiwe mengi.
Yuko wapi?
Nani ameshaondoka?
Ile dawa. Mbona sikuelewi? Iko wapi?
Ana kiu kamekunywa.
Mtume.
Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake.
Taki masiala, mwanao huyu hapa. Unanisikiliza vizuri? Unanisikiliza vizuri? Mwanao kaenda kumfuata mwanaume wake kapanda gari.
Mjomba.
Ina maana yote niliongea hapa amepuuza.
Mjomba.
Hizo dharau.
Mjomba.
Sipendi dharau.
Mjomba. Ama panga nini sasa?
Mjomba, wewe hujui tu mimi napitia huko.
Sawa.
Mimi naumia huko.
Mjomba, wewe si dada yako ile panga la nini sasa?
Afu mimi ndo najua ninachokimaanisha. Nyama nileta dharau kila mjui.
Sawa mjomba, ile panga la nini sasa? Hebu kaweke panga kwanza mjomba.
Kuja kuonana wabaya bure. Watu na
Mjomba. Yaani leo ndo nimeona sura ya marehemu babako kabisa. Wewe Simba. Wewe Simba.
umeona? Sio tulia, niachie mimi mchana.
Jamani, wewe si nilikwambia ile ni dawa.
Ila lakini kama ni kwa ajili ya nguvu za kiume, usiogope kuhusu hicho. Mimi niko imara kama chuma. Kwanza nakunywaga maziwa ya ngamia na mikojo yake. Niko vizuri. Nimekwambia nitakushughulikia kuanzia kwenye unyayo, vidole, nitapanda taratibu taratibu taratibu. Yaani ukitoka hapa uko mubashara, uko live.
Basi sawa, sikiliza. Nisubiri narudi, ngoja kwanza nimwahi.
Uende wapi tena? Ah, wewe nishakuona sasa wewe bwana wewe, mazeshi ni mengi bwana.
Hapana. Baba Haji, niache basi narudi.
Ngoja. Nikikuacha ukienda kwa mume wako utarudi.
Bwana, hebu niache basi. Nitarudi.
Ukikuacha kwenda kwa mume wako utarudi.
Nakuwa pia nitarudi.
Unajua usinifanye mimi mtoto mdogo. Mimi sio mtoto wa kuku ambaye kila siku utanyonya kesho. Umejileta mwenyewe, umekuja tumeshakubaliana. Tena sasa hivi unaondoka. Puta hivi sijazaliwa hivyo, sipendi kutumia nguvu, mimi si wa mtu maguvu guvu.
Basi nisikilize. Nakuomba. Naenda narudi sasa hivi. Sawa? Niachie.
Nini? Wewe hebu angalia mwenyewe jinsi kulivyo. Unaona jinsi kulivyo.
Baba Haji, niache kwanza nimwahi mume wangu.
Uwezi bwana. Haya, sawa, haya sawa. Unaenda narudi sasa hivi. Mimi nitaamini vipi?
Si nimekuahidi lakini.
Niachie simu.
Wewe, mume wangu akiniuliza iko wapi namjibu nini? Hebu niache bwana.
Si dukani sijui kwa kijumbe si umefanyaje mambo ya vikoba.
Hebu acha ujinga wako basi, niachie.
Bana sikiliza basi, sikiliza basi. Mimi sikuamini wewe huwezi kurudi bana wewe nakujua.
Narudi. Narudi bwana, niachie.
Mpenzi, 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 nisikize basi, nisikize basi. Basi hebu niachie nguo yako ndani.
Unamaanisha nini?
Chupi.
Chukua mwanao mpeleke ndani. Chukua mwanao mpeleke ndani. Chozi, Chozi.
Na mjomba, hebu mwache mamako apeleke.
Chozi.
Sasa mjomba mwache mjomba tulia.
Mimi nikiongea kitu wanamaanisha.
Hii kazi mwache mamako aifanye.
Mimi nikiongea kitu wanamaanisha.
Mjomba, katika siku uliopiga mwingi ni leo. Ila mjomba sasa unatakiwa uniheshimishe kidogo.
Sawa. Nimeshamaliza jukumu langu. Unajua ninachokisimamia mimi leo hii meza mkaona tayari labda bangi nini zinamzingua. Lakini mimi namaanisha. Mtu hawezi kutoka mjini anakuja kuoa kijijini. Kuna kitu atakuwa amekikosa. Kitu gani hatujui. What next?
Mimi nimekuelewa mjomba.
Mimi naondoka. Kesho na kesho kutwa nakuja kupata taarifa Chozi katoka, hayuko hapa nyumbani. Katika hilo wewe utakuwa unahusika.
Mjomba uniamini mimi?
Mimi nasema katika haya basi fumelai.
Wewe uniamini?
Waza salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dada, lile panga liko wapi? Hebu lete hilo panga. Mimi hawezi kunizalilisha yule mtoto.
Kwa hilo panga la nini?
Usinipangishe kufanya dada. Mimi hawezi yule mtoto akaja hapa kijijini, mimi naheshimika hapa ya kuja kunivunjia heshima.
Kaka, mwana si nguo nikabadilishe nini vale, sio kweli. Jinga langu kaka, liache.
Dada, usinipange cha kufanya.
Si, kaka, samahani, muonye tu.
Mimi atanitambua huyo mwanao huko.
Bwana. Mambo gani unataka kuniletea na wewe sasa?
Mwacha masiara bwana, niache. Niache ni muhimu wangu nakuja, si nimekuahidi mwenyewe nakuja.
Niachie chips unakuja. Kwani atakusachi? Niachie hiyo kitu. Naomba niachie.
Hebu acha masiara basi, niachie.
Baby, mpenzi wangu, mke wangu mtarajiwa. Niachie, usitumie mabavu sikalivo. Mimi nipo kama chatu, nikikamata ukitumia nguvu unaumia wewe, sikuachii.
Haya basi sawa, niachie nikupe.
Eh?
Niachie nivue.
Haya vua. We. Tenda wote mpaka huko, nitakufuata mpaka nyumbani. Ukitoa mguu naweka mguu mpaka kwako. Unajua mimi niko serious. Afu unatutana. Au unanidharau?
Haya basi sawa, nimekubali. Hebu subiri basi.
Nisaidie kushusha. Mama. Sasa huu ndio upendo. Baada ya dakika ngapi utakuwa uko hapa?
Lisali moja.
Lisali moja? Mbona jingi lakini? Kwani wewe huna kiu na mimi?
Hebu acha masiara basi.
Naomba lisali moja liwe saa moja kweli. Nakupenda.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake.
Cheka. Allahu Akbar.
Nilikuwa nakutafuta sana.
Wewe kitali na moja nizuia.
Umepiga kelele mbele za watu, nimekusikiliza. Tumekutana tuko wanaume wawili.
Wewe naona nataka.
Nisikilize vizuri. Kelele zako ulikuwa unamaanisha mbele za watu au umeona macho ya watu?
Sasa mimi toka lini nikakuweza? Mimi nakuweza wapi?
Kwa hiyo yaani lengo lako lilikuwa nini sasa?
Mimi nataka sifa nijulikane bwana. Kila siku wewe unavuma wewe tu rafiki yangu.
Kwa hiyo kumbe unataka sifa.
Mimi nataka nijulikane.
Unataka sifa kupitia kwangu, si ndio?
Wewe si mwanangu.
Unataka sifa kupitia kwangu na kuuliza unataka sifa kupitia kwangu?
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako?
Habari, ukiwa na line ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 11,000 tu, na GB hizo zinadumu kwa muda wa miezi 8.
Yes, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Ukitaka kumpata Chris Bando, mpigie kwa namba 0717 04 80 48
au 0785 73 63 61.
Namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu, na endapo ukitaka kulipia bando lenyewe unaweza kutumia lipa namba na ukahakikisha majina yanatokea Christopher Luoga.
Ukishamaliza forward message ya muamala wako katika namba mojawapo ya Chris Bando, kisha subiri kuungwa tu.
Chris Bando,
Bei Kitonga.
Yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri yako, kila mtu asiri yako,
siri yako.
Kila mtu yeye
siri yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri yako.